Naam, Harmonize katika upande wa uongozi wa Konde Gang, kama unavyojua Konde Music Worldwide ilikuwa iko chini ya Harmonize, lakini pia tunaona ni kama lebo, usio bana. Sasa katika hii management ya Konde Gang ambapo inaongozwa na Harmonize, tunaona Harmonize ameonekana kufuata nyayo za bosi wake wa zamani. Hapa anazungumzia Diamond Platnumz. Kwa nini nimeandaa update hii? Ni kutokana na maoni ya wengi ambapo inaelezwa kwamba wakati Harmonize ameanza kujitegemea, wakati anatoka WCB Wasafi, alikuwa na mameneja ambao walikuwa na manage kazi zake, na mameneja hao walimsaidia kumtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hapa nazungumzia Jembe ni Jembe pamoja na Chopa. Sasa basi, Harmonize amefuata nyayo za Diamond kwenye engo hii hapa. Wakati Diamond anaanza mziki, aliwahi kufanya kazi na mameneja Mkubwa Fella pamoja na Babu Tale. Lakini baada ya hapo akaja kukutana na meneja Salam SK. Salam SK Mendes ambaye ndio aliyemsaidia Diamond kupata connection na Davido, au sio bana? Na ile connection ilimsaidia Diamond kufanya collaboration na Davido katika My Number One Remix, na ngoma ile ilishutiwa South, lakini pia tunaona ni ngoma ambayo iliweza kumfungulia milango mingi sana Diamond kimataifa. Sasa achana Diamond, tunaona sasa hivi Harmonize inaonekana ana manager mpya. Anaonekana akizunguka na manager anaenda kwa jina la Sandra ama Miss Brown ambaye tunaona ni dada yake Abigail Chams. Abigail Chams tunaona amefanya kazi nyingi sana na Harmonize, na tunajua hawa ni family friends ambao wanasapotiana. Yaani familia ya Abigail Chams pamoja na Harmonize wanasaidiana sana. Na ukiangalia familia ya Abigail Chams ina connection kubwa sana kule nchini Marekani. Kwa hiyo tunaona katika zile show za Harmonize kule nchini Marekani wako nyuma. Kwa hiyo tunaona huyu dada yake kama ilivyopenyezewa taarifa utanirekebisha, dada yake Abby Chams, Miss Brown, inaonekana ana tabia kama za Sallam SK. Hapa nikimaanisha ana tabia kama za Mendes ambaye ana manage Diamond Platnumz. Kwa sababu tabia hizo ni zipi? Hizo ni tabia ambazo ni za ukali. Kwanza Salamu sio mtu mpole hata kidogo. Linapokuja swala la biashara, linapokuja swala la kufanya kazi, Salamu cha kwanza anaangalia maslahi ya msanii, au sio? Alafu anafuata maslahi ya timu. Sasa ukitazama Harmonize alipotoka Dar es Salaam na kuelekea pale Mbeya, tunaona meneja huyu mpya wa Harmonize ameonekana akimfokea Harmonize hadharani, au sio bana, bila kumwogopa Harmonize. Na kuna mmoja ama nyingine inaonekana anafanya kazi yake pasipo na wasiwasi ama pasipo kumwogopa Harmonize kutokana na umaarufu wake, jina lake, yote aliweka pembeni, na pia aliamua kufanya kazi, kitu ambacho anasema wengi kwamba hizo ni tabia kama alizonazo meneja wa Diamond. Na ukifuatilia vizuri ni kwamba hawa mameneja wana connection na watu tofauti. Kwa hiyo changamoto inapotokea ya msanii kutokulipwa, manager inakuwa ni uzembe wake. Kwa hiyo tunaona hapa wanasema Harmonize amelamba dume, ambapo inaonekana mwanamama huyu amemsaidia Harmonize kuweza kufanya show za kutosha. Na tunaona kwa mfano kwa haraka haraka tu ukiingia kwenye page ya Instagram ya Harmonize upande wa page yake Instagram, na ametangaza show nyingi sana. Mfano kwenye show ambazo kuna mmoja ama nyingine inaonekana hizi show Harmonize zinamsubiri, au sio bana, na ninakusomea hapa kuhusiana na show ambazo Harmonize tayari amesha book, na kwa namna moja ama nyingine kama ulikuwa ufahamu ni kwamba kuna show za kutosha ambazo zinamsubiria, au sio bana. Tunaona kuna show pale Mbeya tayari ashafanya, kuna show pale ni Dar es Salaam, lakini pia kuna show kule Marekani au vipi bana? Pia kuna show za kutosha ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaonekana kumsubiria Diamond Platnumz, Harmonize kwa sababu kwa namna moja ama nyingine mwaka huu anaenda kuzindua album yake. Sasa kwenye hii album tunaona Harmonize, hii album ya 31 ili album ambayo Harmonize inamsubiria kuweza kufanya show katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nishakuwekea hapa taarifa ya show na sasa hivi ameshafuta. Ashafuta. Kwa hiyo tunaona kwa upande wa Miss Brown tunaona anafanya kazi vizuri sana. Sasa Ukitazama kwa makini zaidi huyu mwanadada Miss Brown kwenye peji yake Instagram ameshafanya kazi kadha wa kadha na Harmonize, ikiwemo zile session za Harmonize akiwa anafanya live band na ikionyesha ni ukubwa wa aina yake, au sio bana? Lakini pia tunaona kwa upande mwingine aliweza kuweka ile project ya Lala ambapo tunaona watu walienda waka comment upande wa, au sio bana, upande wa comment section mwesema only one problem with the song ni mfupi mno. Mwesema nakubali mzee Bombo Kla, they have the best chemistry. Mwesema kufuani Lala. Mwingine kaandika kwamba visualizer kali sana nakuja kwa style ya video. Mmoja kaandika kwamba Konde Boy, akaandika Bombo Clat 31 album. Mwingine akaja hapa akaandika emoji ya fire. Lakini project nyingine ambayo ishawahi kuipost kupitia ukurasa wake wa Instagram ilikuwa ni aliandika hivi: wakati mwingine the flavor hit your music but better when you left the music marinate. Hiyo ndio process, standard na quality ya kila kitu kizuri. Don't be the noise, craft the standard anyway. Jumaa hii si ndio hii, au sio bwana? Tunaona alikuwa anafanya, ilikuwa ni verse jam session ambapo tunaona Harmonize alikuwa anashutiwa na director Kenny, na tunaona ilikuwa ni kitu kizuri ambapo sema official video deni letu kwake manager. Na tayari ushamwandika, ilikuwa ni wiki 12 zilizopita. Mmoja kaandika Global Way promotion zero y manager. Kwa hii ni promotion is mbona amefanya promotion ambazo hazina mashiko. My heart is melting nice song with the glass of red wine. Mmoja kaandika ni fire. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho, au vipi bana? Kwa hiyo inasemekana kwamba huyu mwanadada ana tabia kama za Sallam SK Mendes ambaye ni manager Diamond Platnumz. Kwa hiyo tutegemee makubwa sana kutoka kwa manager huyu, lakini pia endapo kama watafanya kazi vizuri, inasemekana kwamba kuna kolabo nyingi zinakuja, kolabo ambazo kwa namna moja ama nyingine zitakuja kumnyanyua Harmonize na kuweza kuenda kimataifa. Lengo ni kuchukua Grammy, na Grammy ndugu yangu sio mchezo. Kuna wasanii wenye vipaji vikubwa sana Afrika, mfano Burna Boy, Ayra Starr, Tiwa Savage, Davido, Wizkid, hao wote wako vizuri. Kwa hiyo kama akipata connection basi itamsaidia Harmonize kutengeneza fan base kubwa sana. Na yaani kukumbushe tu Harmonize amefanya collab miaka mingi sana, lakini hakupata proper management ambayo ingeweza kumsaidia kuwa vizuri kimataifa. Nisiwe na maneno mengi, dondosha maoni yako, una maoni gani kuhusiana na hilo? Hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe kama bado, ili kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.